Sifuna sahii ni kama ndio mtu anaenda kutuokoa, by the way.
Asante DJ. Nataka kujua huku mnaniona vizuri.
Friday tunaingia Kisii vibaya sana.
Vibaya sana. Na mtu wangu pale watu wamejipanga. Kuna mse fulani, I think anaitwa, is it MP ama Yeah, Kibagendi.
Kibagendi.
Tuko na wageni Ijumaa.
Anasema kwamba sisi tunawakaribisha. This is your ground.
Tutakuja na viongozi wetu. Kiongozi ambaye tunamleta huku ni viongozi ambao tunashirikiana katika Linda Mwananchi.
Kuna swali pale, kuna msee alikuwa anauliza, I think ilikuwa kwa comment section. Alikuwa anasema kuna ile rally ilifanyika Thika. Watu wakatokea sana. But kuna rally ingine ilifanyika, is it Narok kama ilikuwa wapi? Yenye ilikuwa na some chaos na polisi walikuwa wengi na kulikuwa na tear gas.
Kitengela.
Kitengela.
Mpaka mtu mmoja alikufa.
Kuna msee alikufa? Sasa alikuwa anauliza, je, hawa jamaa wa government wanaweza leta taharuki?
Tunasikia kuna jamaa anataka kufanya Kisii headquarters ya goons. Tutakubali? Tutakubali Kisii kuwa headquarters ya goons?
First of all, there's a reason why hiyo rally inaenda huko Friday.
Friday, yeah.
Na si Saturday. Ujue pale Kisii watu ni Wasabato.
Oh, watu ni Wasabato kule.
Pale inakuanga ni Wasabato, bro. Unaona Kisii? Kisii mi husikia mpaka on Saturday hata huwezi pata baa yoyote kule.
Walai.
Walai hakunaga.
Ai, huwezi piga sherehe Saturday.
Hakuna sherehe. Hakuna sherehe.
Wa?
So kule Friday is considered like a preparations day for the Sabbath.
Yeah, so people are keeping it holy.
You know? So mi naweza understand kwamba pale wanaenda katika uwanja wa watu ambao wanapenda amani.
Sana.
You've never seen those kinds of things in Kisii.
Yeah, those chaos.
If you see chaos, it will be initiated by the government people.
By the government, yeah.
There's a very notorious MP pale anaitwa Osoro.
Osoro, yeah, Osoro.
Osoro is a very notorious MP. Amejaribu mpaka kushikana mashati na watu.
Hii biashara.
The last time Sifuna alikuwa pale ilikuwa mazishi ya mamake Senator Onyancha.
Onyancha.
Anaitwa Onyancha.
Onyancha. Nishaisikia Yeah.
Richard Onyancha. I think that's the name. Na Sifuna alimpasha sana yule Osoro.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluhya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue.
I really doubt it's going to be a chaotic rally. The thing that maybe is we would be keen to observe is the reception yenye watapata, maanake pale tunajua ni ngome ya Matiang'i. Kisii, let me tell you, Kisii wameshikilia Matiang'i vibaya sana.
Vibaya sana.
That is the only place. Unaona?
Na Matiang'i unajua yuko upande wetu.
Yeah. Lakini sasa unajua bado kuna hizi functions mbili za Linda Mwananchi na United Opposition. Japokuwa kazi ni moja ya kufanya ya kufukuza Kasongo, hawajaketi chini mahali wakaelewana.
Hawajaketi chini wakasema ya Wakaelewana.
So hata kama watu wangependa kuwaunga mkono pale Kisii, bado their first loyalty goes to Matiang'i.
Nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio team ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo?
Jana nimeongea na Matiang'i, na mnajua Matiang'i alikuwa kama mtoto wa Raila Amolo Odinga. Tutembee na Matiang'i pamoja, masi tutembee. Wangapi wamesema Matiang'i tutembee pamoja?
So one thing that I can assure you is that Kisii is 100% and 10 Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i. Na ukitaka kujua Matiang'i ndo anasema pale. Morara anataka seat huko.
Yeah, Kebaso.
Si imebidi submit.
Mimi ndio naitwa Morara Kebaso. Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa nimepotea, lakini nimeonyeshwa njia, nimefika nyumbani.
Kama ground ni ya Matiang'i, nafaa ni bow down to Matiang'i.
Bro, Hawezi pata ile kiti ya Borabu, inaitwa Borabu constituency.
Borabu Constituency.
Hawezi ipata bila yeye kuwa chini ya Matiang'i. Okay, so ndo nilikuwa nasema it will be very interesting to see what happens when they get to Kisii, Whether people will accept them ama watasusia kwa sababu si Matiang'i imekam.
To Kisii. The reception
That would be very interesting.
Tutatafuta Matiang'i, tumepata. Niendelee nisiendelee?
Something tells me they'll be received well kwa sababu kama Kibagendi anakuanga kwa Matiang'i.
Kibagendi, yeah.
Anaitwa ngoja. Ni Richard Onyonka, si Onyancha, Onyonka.
Onyonka. Oh, Onyonka.
Richard Onyonka yeye pia ni msee wa Matiang'i.
Oh.
Ukiona Matiang'i umemuona. Nao wawili wako Linda Mwananchi.
Na hao wawili Wako Linda Mwananchi.
So I have a feeling, you see, the most interesting thing about Linda Mwananchi is their ability kukaa katikati. Yani the only people wakienda mahali hakuna mtu anaangalia kabila lao, hakuna mtu anaangalia pesa yao.
Yeah. Yani wao wako sawa Na kila mtu.
Wao wako sawa na kila mtu.
Yeah.
And that is a super. Kuna msee alikuwa anasema juzi, if you can be loved by people for nothing, that is the greatest favor that life can give you.
Favor.
Huyu msee alikuwa anasema the only other person mwenye alikuwa amepata favor kama hiyo ni Raila. People used to love Raila for nothing.
For nothing. Raila
Hakuna mtu hakuna rally ushaiona Raila amepeana do.
Hata mi sikumbuki.
Raila alikuanga mstingy msee. Raila angetoa hata bob.
Sikumbuki hata. Lakini watu wanajaa na wanafurika vibaya sana.
Okay? Sifuna ako na hiyo favor msee. People love Sifuna for nothing. Hakuna kitu anapea watu.
I think Sifuna ndio msee anaenda kucarry ama kucreate another Baba legacy.
For sure.
But in his name.
Yeah.
Mimi baada ya baba kuondoka nimepoteza marafiki wengi sana, lakini pia nimepata marafiki wapya wengi sana. Nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi ni marafiki zangu. Simba akanyage kubwa kubwa, aende akiendanga, aende akiendanga, muta replace Simba. Wangapi wanasema Simba akanyage kubwa kubwa?
Simba Arati alikuwa anajaribu ati kuwalipa hapo, anawaambia kujeni 1500 per person, sijui kesho mkose vurugu kwa Linda Mwananchi rally, lakini nini ni nani mmemshow cheki boss.
I have a feeling it's going to be a very good rally.
Na mi pia nafikiria kama Matiang'i amezuia pale na Matiang'i ako under United Opposition. United Opposition, wakati hao watu watakaa chini waseme sasa ni huyu United na Linda Mwananchi, mtu wangu, hiyo itakuwa mbaya.
Ai, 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 Itakuwa mbaya.
Si tumepata Maraga yuko hapa, tutafute pia Kalonzo, tutafute Matiang'i, tutoe kikosi moja hatari. By saa 12 asubuhi Kasongo kuwa ameenda nyumbani. Wangapi wanakubaliana na sisi? Timu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja.
Hii kitu inaenda kuwa rahisi sana.
Itakuwa rahisi sana.
Itakuwa rahisi sana. Mi like vile nafikiria hata hatufai kuogopa 2027.
For sure.
Nika inaenda kuwa tu walkover.